Dokta, nina uvimbe kwenye kizazi.
Kwa siku unalala na wanaume wangapi mpaka wavimbishe kizazi?
Kulala na wanaume kivipi yani?
Wewe si umesema kizazi kimevimba? Unawezaje kukivimbisha mwenyewe? Hiyo ni mitungo, acha umalaya. Huo sio uvimbe, ni vichupa vya watu vimejaa. Mipira ina kazi gani? Au ndio tembea peku? We ukiweka temea tu umo, mtu unakuta na mwezi mzima hajasukutua. Akifika mwisho chupa lita 1.5 inajaa nguvu za kiume, utaacha kuvimba kizazi.
Kwani dokta, ni makasiriko au ndivyo ndo ulivyo unavyojibu wateja?
Kwa mteja gani? Na hiyo sura ilivyokushuka kama mbu kapaliwa na damu. Hiyo hospitali sio kwa ajili ya magonjwa kujitakia. Kizazi kipo juu ya kibofu. Kadiria uvimbe ulipo, chukua wembe, chana, mwaga kichupa, shona mwenyewe. Nenda kwa fundi viatu, mwambie kuwekee kiraka juu, halafu ashone. Ukisikia maumivu ndio utaacha umalaya.
Kaka, kaka, tafadhali, tafadhali. Huu sio moto mdogo kama unavyoniona. Unanichamba na kuangalia tu. Huo malaya wewe ndo kungwi wangu. Tena nikome, nimechezwa kwetu kabla ya kutoka.
Tena usinipazie sauti, usinifokee. Wanipazie sauti hospitalini kwangu. Unawasha moto sheli. Eti yo, nimechezwa kwetu. Umechezwa ngoma gani? Ama piano uleke. Umechezwa ungepata uvimbe. Shenzi kabisa. Kichwa kama mtungi umegeuzwa. Tena nisikilize wewe mwana kujisaidia baharini mchambia samaki. Mimi nikisema nikutoe huo uvimbe, utajionea huruma. Kwanza nitakushona kama nashona mpira wa makaratasi. Hata wewe mwenyewe ukijiangalia utacheka, japo utakuwa umeshakufa. Kwa hiyo ondoka tu.
Dokta, kuna mwanamke kaletwa anatakiwa kujifungua ila hajafikisha miezi, labda afanyiwe operation.
Nikikutuma ukawajibu hautowajibu sahihi. Ngoja mimi nikuwajibu wewe mwenyewe. Na wewe kinyunya, wewe chapati ya Kimasai, beba kizazi chako na kichupa chako kapasulie kwako. Hiyo mimba ina miezi mingapi?
Ni 7 inaelekea 8.
Sasa huo uchungu unatokea wapi? Mrudisheni nyumbani akalalie tumbo litapoa.
Alalie tumbo na lilivyokuwa kubwa, si hata huwa mtoto.
Kwanza mtu mwenyewe mwembamba kama sigara kali. Nimemkuta kaala wodini kama kajichonga kama mwiba. Ndio mkaenda kumruhusu ashike mimba. He? Kama vile kiliba tumbo, utaacha kusikia uchungu. Mimba nzito kwake. Hebu mrudisheni nyumbani. Na mume wake naye yuko wapi?
Alimkimbia.
Hata ningekuwa mimi lazima ningekimbia, nizee na mwiko kwa wewe kuweza.
Kwa hiyo
mlio wa kuku, bebeni nguzo yenu ya umeme pelekeni nyumbani. Uchungu unamshika unamuuma kwa sababu mimba imekaa kwenye mifupa, kwani yenyewe ndo haichoki. Wewe unaweza kujenga nyumba bila msingi, bila nguzo za matofali? Hapo yani hapo ni sawa na fimbo imebeba bahari. Utaacha kusikia uchungu.